Waligani mpenzi mtazamaji wa NYTV, leo tuko na mama yetu mpenzi ambaye leo anasherehekea kutimiza miaka 70 ya kuzaliwa. Anakumbukia jinsi ambavyo alikuwa mchanga, kazaliwa katika kijiji cha Masama huko Moshi, na leo ametimiza miaka 70. Si michache, ni mingi. Mama, hongera sana.
Asante sana.
Unajisikiaje kutimiza miaka 70 ya kuzaliwa?
Nasikia vizuri mno mno mno.
Anajisikia vizuri kutimiza miaka 70. Miaka 70 ni mingi sana. Ana katika hii miaka 70 amepita milima na mabonde. Mama, unamwambia nini Mungu ambaye amekufikisha hii miaka 70 ambayo wengi hawajafikia?
Kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nilikopita Mungu ndiye anajua. Mapito yalikuwa mazito na sikujua kama nitafika siku kama ya leo, lakini kuifikia nikasema lazima nimshukuru Mungu kwa maana amenishindia. Kama si yeye nisingeweza.
Jamani, ni kweli anachokiongea mama, kama si Mungu asingeliweza. Mama amepita mambo mengi katika utumishi na katika hali jinsi ambavyo namuona amepitia mambo mengi sana. Mpaka hivi alivyo ni Ebeneza. Mama, sijui una wajukuu wangapi na watoto wangapi? Yamkini hata vitukuu.
Nina watoto watano, nina wajukuu 14 na wa 15 yuko njiani anakuja.
Jamani, mmeona miaka 70 si mchache. Ana wajukuu 14, ana watoto 5. Sijui wewe na mimi, hata robo ya hii miaka alionayo hatujafikia. Mama, unao wajukuu wengi mno. Na ni baraka kuwa na watoto wengi. Kama unavyofahamu ya kwamba sasa hivi tuko kwenye kizazi cha .com na utandawazi. Kama mama, kama bibi, unaambiaje?
Mimi nataka niwatie watu moyo kwamba wasiogope kuzaa. Kuzaa ni baraka, na kila mtoto Mungu ana jinsi atakavyomtunza. Unaweza ukazaa watoto wawili, lakini ukalea wengine zaidi ya hao wawili. Ukajiuliza, hivi nilipokuwa nakimbia nisizae wengi, mbona sasa hivi nimejaza nyumbani? Kwa sababu kuna ndugu, kuna marafiki. Yaani wewe ukizaa watoto wawili kukimbia, ndipo utapata mzigo mzito wa kulea watoto wengine ambao sio wa kwako. Hebu zaa, kwa sababu Mungu amesema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Wewe unajazaje nchi ya Mungu? Uzae uone uzao wako baadaye ufurahie. Hata ukazaa watoto 10, yuko siku wote wataondoka, na watakapoondoka utashangaa, nimebakije peke yangu? Lakini iko siku wanarudi, iko siku wajukuu wanakuja wanacheza hapo nyumbani, unajisikia vizuri mno kucheza na wajukuu, kuangalia wajukuu, unajishangaa, hivi wewe Mungu, Mungu wa miujiza, umeniumba mimi, ukaniumbia watoto, hatimaye umeniumbia wajukuu. Ni jambo la baraka sana sana sana, na tunamwamini Mungu atatuongezea miaka ya kuishi tuone vitukuu.
Mimi katika yote baba na mama, mimi na mke wangu umetufundisha kutokuwa waoga wa deba. Mungu awabariki sana.
Mama, tunamshukuru Mungu pamoja na wewe.
Amen.
Sijui wanaokutazama unawaambia nini katika miaka 70 ambayo Mungu amekufikisha?
Mimi niwaambie tu siri ya kufika miaka hii. Niliokoka nikiwa binti wa miaka 18, nikaomba Mungu akaniita kwenye utumishi, nikaanza kumtumikia Mungu pale pale. Kuanzia hapo nikaolewa na mchungaji. Mungu amenisaidia, tumezaa watoto watano na tumekuwa tukimtumikia Mungu kama wachungaji.
Mimi nimemfahamu Mama Swai kwa kumsikia. Nilikuwa jeshini na dada mmoja rafiki yangu ameokoka. Alikuwa mtu wa Arusha, ananiambia tuna mama mchungaji mzuri jamani. Kila akinisimulia mama mchungaji nikatamani kumfahamu Mama Swai. Nikakutana na Mama Swai nilipoolewa kule Dar es Salaam na WWK tangu nikiwa msichana. Moja kwa moja nilitumkia kwenye WWK ya Dar es Salaam. Mama Swai akiwa mwenyekiti wa WWK section ya Kinondoni enzi hizo kubwa. Sijawahi kuona hekima na maongozi kama ya Mama Swai niliyokutana nayo. Mwaka wa 95 hivi nilikuwa nimemfuata mume wangu, alikuwa anasoma nje ya nchi. Nimerudi, Mama Swai amekwenda taifa. Niliugua mwenzenu. Wamemchukua Mama Swai, section yetu itakuwaje?
Mama Swai, Mama Mada wameondoka. Kwa kweli sikuelewa kama WWK Kinondoni itaendelea kuishi. Lakini Mungu wa ajabu, tuliwakuta watu wazuri kweli, nikajifunza kuanzia hapo. Mungu ana vyombo vingi. Mimi nilipata somo kwa Maswai kwenda taifa. Nayo mengi ya kusema, lakini mimi nafikiri kwa Maswai nimejifunza utumishi. Mama asiyechoka, hata akiwa mgonjwa atafanya, hata kwambia ninaumwa, usinione hivi, nimekuja niko hoi. Lakini anakuja. Na akitokea mahali kuna uponyaji, kuna mambo yanaonekana. Kwa hiyo mimi hunitia moyo hata ninapokuwa nimeumwa au nimechoka, nasema mbona Mama Swai anawezaga na mimi ninaweza. Kama kiongozi nikilemewa nikaja kwa Mama Swai, wanatoka na majibu. Mama, Mungu akubariki.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba hii miaka imekuwa ya Mungu mwenyewe katika utumishi wake, akiniongoza katika njia zile anazozitaka, nami nikiwa mwaminifu kumtumikia Mungu, nikiwa kama kiongozi. Mara nyingi nilikuwa kiongozi, nikawa kiongozi wa vijana huko nilikokuwa, baadaye kwaya, baadaye Mungu akaja kuniinua nikawa kiongozi wa wanawake wa section, baadaye Mungu akaniinua nikawa kiongozi wa kitaifa, makamu mkurugenzi mkuu. Nikamtumikia Mungu pale kwa uaminifu mpaka nilipostaafu mimi mwenyewe kwa hiari yangu kwamba sasa ninastaafu, na waachia vijana, nina majukumu mengine ya kifamilia na majukumu mengine ya kanisa la mahali pamoja. Hiyo ni siri kubwa ambayo nimeiona. Kumcha Mungu kunaongeza miaka ya mtu.
Mama amemtumikia Mungu kwa bidii sana. Mama kinywa chake ni kinywa cha imani. Hana maneno ya kulalamika, hana maneno ya kulaani. Ndio maana hata afya yake imeendelea kufanywa upya na upya na upya. Ukimwangalia si mama wa miaka 70, japo ni 69, 69 watu wengine hawezi kumtazama. Lakini mama yetu huyu ataendelea kuwa mpya na mpya na mpya kwa sababu ya utumishi. Ukimtumikia Mungu utauishwa, utafanya kuwa mpya. Ukiri wako usikiri opposite, usikiri negative. Neno la Mungu ndio uzima wetu. Mungu awabariki. Mama, tunakupongeza sana. Tuna zawadi ndogo kama familia Mackenzie, tunakupenda.
Kumcha Mungu kunamfanya mtu awe baraka. Nimemcha Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote. Kama sikumcha Mungu, nilikopita ni magonjwa, ni mateso ya kila aina, mwili wangu umeteswa na magonjwa, lakini siri ni kumwamini Yesu na kushikamana naye katika hatua zote za maisha. Yeye amenishika kwa mkono wake, ameniongoza, amenilinda, ameniponya, amenihuisha. Hivi nilivyo ni Ebeneza. Kwa hiyo nina kila sababu ya kukutia moyo wewe mtu, wewe mwanamke kama mimi. Kama umjui Yesu, mpe Yesu maisha yako. Kama unamjua Yesu, shikamana naye, usikate tamaa. Kwa Yesu kuna baraka, kwa Yesu kuna uzima na uhai tele. Shikamana na Yesu. Na wewe mama mwenzangu au msichana ambaye unataka kuolewa au ni mama unayetaka kuishi maisha bora, mpe Yesu Kristo maisha yako. Yesu atakupigania, atakutetea katika maisha haya. Utakuwa na tumaini, tumaini imara ambalo linafanya mtu anakuwa na amani, mtu anakuwa na furaha, kwa sababu unalo tumaini. Na tumaini letu ni kwa Yesu, tumaini letu ni kwa Mungu. Mpe Yesu maisha yako, utamshangaa, utapata hasara, utafanikiwa, utapata faida, kwa sababu kwa Yesu ni uzima, ni amani. Hata kama utapita katika mateso kama Ayubu, lakini uko ushindi mbele, kwa sababu utashikamana naye.
Nikushukuru sana mama katika hayo machache, lakini mama, tumejifunza mengi kupitia wewe pamoja na baba. Siku zote huwa mnacheka, mnafurahi. Siri yenu ni nini mama?
Kwa kweli jinsi Mungu alivyotukutanisha, kwanza kabisa niseme mimi niliomba kupata mume mzuri kutoka kwa Bwana, na nikamwambia Mungu, nataka unipe mume aliye na moyo wa kukufanana, na pia mume ambaye tutakuishia maisha safi na matakatifu mpaka tutakapokuona. Hiyo ndio siri tulio nayo mimi na mume wangu. Tuna upendo Wa kweli kila mmoja kwa mwenzake. Sio kwamba tukwazani, kuna kukwazana, lakini kusamehe mara moja na kuachia ili uweze kuendelea na ile furaha ambayo iko moyoni. Kwa hiyo tumeishi kwa kusameheana. Mimi ninachukua mapungufu yake, najiuliza hivi hata mimi ningeweza kuwa na haya mapungufu, na yeye anachukua mapungufu yangu, anasema hata mimi ningeweza kuwa na mapungufu. Alafu siri nyingine ni kwamba neno la Mungu limesema mwanamume ni kichwa cha mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni lazima amtii mumewe. Kwa hiyo mimi nimejifunza kutokushindana na mume wangu, kumtii, kumheshimu, kumpa hadhi yake ile aliyo nayo kama mume na baba wa familia. Kwa hiyo nimejifunza hicho kitu. Kwa hiyo ugomvi si rahisi utokee ugomvi ule ambao mnapigana, kwa sababu mimi niko kwenye nafasi yangu na wewe uko kwenye nafasi yake. Yeye ananipenda na mimi nampenda, yeye ananiheshimu na mimi namheshimu, tunapendana.
Wakati masoko ya huku, mahali palipokuwa nafuu na pazuri pa kununua vitu ni Kariakoo Shimoni. Tukienda naye Kariakoo, namwambia kule kwenda kupigwa magunia na wale vibega, hey, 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 haiwezekani, baki juu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nateremka Shimoni, namnunulia bidhaa kule, naambia hey, hey, na kaa pembeni, hey, hey, na kaa pembeni, hey, hey. Napandisha kila kitu juu, tunakwenda nyumbani. Sasa nilipochaguliwa kuwa makamu askofu mkuu, watoto wangu wakanitania, wakaniambia sasa baba, umechaguliwa kuwa askofu mkuu msaidizi, yani kweli utateremka Kariakoo Shimoni? Alafu kule Shimoni ukutana na mtu akuita askofu kweli? Nikamwambia uaskofu niondolee wajibu wa kumhudumia mke wangu na familia. Nitashuka na huko Shimoni nitakuwa askofu pia.
Wapenzi watazamaji, hayo ni machache tu ambayo umeweza kuyasikia kutoka kwa mama. Yako mengi, ukitaka mtafute atakueleza. Mama, nikupongeze na nikushukuru kwa haya machache ambayo umeweza kutueleza. Mungu akubariki sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, ndugu Pasco, Mungu akubariki.
Asante sana mama.
Asante sana, nashukuru mno.
Amina. Amina mama.
Amina.
Asante.